Asante, naona leo sikuona msikitini alfajiri.
Wangu. Nilibana sana.
Nilijua unaumwa au kuna tatizo lolote.
Hapana.
Sawa bwana balozi. Kusema kweli kuna kitu ambacho kinanikwaza sana ndani ya nafsi yangu.
Kipi hicho tena?
Alafu sijui hata nifanye nini, ndo nikaona kwamba nikupate wewe kwa sababu wewe itakuwa ndo msaada wangu wa pekee kabisa. Balozi, nakuomba unisaidie shilingi 2,000 tu. Angalau nipeleke pale nyumbani watoto wangu wapate kunywa chai, kwa sababu hadi muda huu sijui familia inakuwaje. Ndio maana nimeona kwamba hapa moja kwa moja nikupate wewe rafiki yangu uweze kunisaidia. Kiukweli sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu sana, maisha yangu yamekuwa ya tabu sana. Tokea nifukuzwe kazi nimekuwa mtu wa kuyumba yumba tu. Kila ninachokifanya hakiwi, kila ninachoangalia hakiendi. Sijui nimemkosea nini Muumba wangu, sijui nimekosea nini. Najiuliza wapi ambapo nimekwama, kipi ambacho nimefeli, bado sijajielewa na simjui mbaya wangu ni nani. Bwana balozi, maisha yangu yamekuwa ya shida sana, maisha yangu yamekuwa ya tabu sana. Nakuomba ufanye mpango wote unaowezekana unisaidie shilingi 2,000 watoto wangu waende wakale.
Omar, nimekusikia.
Naam.
Tena nimekusikia sana. Mungu ndo kila kitu. Usijikatie tamaa, kwa sababu yeye ndio muumba na yeye ndio mtoa riziki. Sasa unapojikatia tamaa hapo, na hakika maisha yako yote yatakuwa katika hali ya kujikatia tamaa. Kwa sasa mimi hapa nina hali mbaya ya kiuchumi. Naenda hivi, nikirudi nitapita nyumbani kwako.
Balozi, nakuomba jitahidi sana.
Usijali hilo,
Nadhalilika, naumia ndani ya nafsi yangu, familia inanitegemea, naaibika.
najua hilo.
Sawa bwana, familia inanitegemea,
Usijali,
nakutegemea sana.
usijali.
Kwa hiyo basi wacha mimi niende.
Ah, Bwana Morris.
Vipi tena mume wangu? Mbona hivyo umechoka?
Mke wangu, kusema kweli nimeondoka tokea asubuhi. Nilisema niende nikahangaike nipate chochote kitu, angalau nilete hapa wafanye maandalizi watoto wakirudi shule wapate kula. Ila kusema kweli nimeshindwa. Nimekwenda nimerudi shilingi 100 sikupata. Ila kinachoniumiza kichwa zaidi, baba mwenye nyumba muda wote kutoka sasa anaweza kuingia kuja kuchukua pesa yake wakati shilingi 100 ndani hatuna. Kiukweli mke wangu, sijui hata nifanyeje, kwa sababu hali imezidi kuwa ngumu kiupande wangu. Kila ninavyohangaika mambo hayaendi. Nafika wakati najiuliza, mimi nimemkosea nini Mungu wangu? Ni kitu gani ambacho nimemkosea Mwenyezi Mungu mpaka inakuwa hivi? Kusema kweli naumia ndani ya nafsi yangu mke wangu, nimechoka.
Usiseme hivyo. Unajua Mwenyezi Mungu anapokupa mitihani ana makusudio mbele. Kuna kitu amekuwekea mume wangu. Kuwa na subira, kuwa na imani, tumuombe Mungu. Ipo siku inshallah mambo yatakuwa mazuri. Tutakaa vizuri tu kabisa.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Nafarijika sana ndani ya moyo wangu kusikia maneno kama haya.
Kweli wewe ni mke bora kwangu. Siku zote nitamwomba Mwenyezi Mungu anijalie niishi na wewe kwa amani, tusigombane hadi pale mmoja wetu atapotangulia mbele za haki. Aidha mimi nitangulie unizike au wewe utangulie nikuzike.
Inshallah mume wangu, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi.
Nakupenda sana mke wangu.
Na mimi pia mume wangu.
Asante, mimi nipo ndani, wacha nikapumzike.
Haya, kapumzike.
Haya mama. Basi mimi ndani.
Haya. Kapumzike.
Hamna shida.
Kola haijakaa vizuri bado baba.
Okay. Asante mke wangu, ndio maana mimi nakupenda.
Haya, inshallah.
Haya, ila mke wangu, nawe ujiandae uende ukasali kwa sababu azana tayari ishazimiwa.
Basi inshallah mi ngoja nimtume kijana hapo unga ili turekebishe.
Hakuna tatizo, wewe mtume tu.
Haya, inshallah.
Haya, baadaye.
Haya haya.
Bwana balozi. Salamu alaykum.
Umar.
Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mambo vipi? Vipi hali? Nashukuru Mungu. Kaa kidogo bwana. Nina furaha sana ndani ya nafsi yangu.
Leo mbona upo hivi?
Bwana balozi, nina furaha sana ndani ya nafsi yangu.
Niambie ndugu yangu.
Tena nina furaha kubwa sana.
Imefikia wakati kwamba sikuwa kukuona katika hali kama hiyo. Umeona leo una furaha furaha gani tena hiyo? Hebu niambie.
Kusikwambie tu sisi Waislamu, unapoamka ukiwa mzima wa afya, basi unatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu na uwe na furaha. Kwa hivyo mimi nimeamka ni mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, nina afya njema.
Sawa sawa.
Ni haki yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwa na furaha kubwa.
Sawa sawa.
Bwana, Nikwambie kitu.
Nipe hiyo furaha yako sasa.
Siku zote Mwenyezi Mungu anapozungumza maneno yake katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'an, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqi watawasaw bis sabr.
Amanu wa amilu salihat watawasau bil haq watawasau bil sabr.
Ana maana ya kwamba isipokuwa wale walioamini wakatenda mema, wakahusiana juu ya haki na wakahusiana juu ya subra.
Sawa.
Hapa Mwenyezi Mungu amelizungumzia neno la subra. Subra ni ndogo, lakini ina malipo makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mimi ile subra yangu yote leo imezaa matunda.
Bwana, ile subra yangu leo imezaa matunda.
Chukua hii hela, itakusaidia na familia kwa leo.
Umetoa wapi?
Habari ya kwamba nimetoa wapi wewe sitaki kuijua. Chukua 10,000 itakusaidia bwana. Mimi wacha nirudi nyumbani nikafanye maarifa watoto wale mapema.
Hujavuja jasho.
Kusema kweli kwa leo sijavuja jasho lolote. Ni riziki tu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia na ameniandikia, nimeipata.
Bado sio shirki.
Kusema kweli bwana balozi, siwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Hiyo haina shirki yoyote. Ni neema Mwenyezi Mungu amenijalia, imepatikana. Bwana balozi, wacha mimi niwahi nyumbani nikawapelekee watoto chochote kitu wapate kula mapema leo.
Basi inshallah tuombe Mungu. Tuombe Mungu ndugu.
Basi sawa, inshallah tutaonana baada ya sala ya asr.
Haya haya.
Haya bwana.
Haya. Mwenyezi Mungu akutangulie baba.
Amina. Niambie Bilali mwanangu. Hebu niambie maendeleo yako ya shule yanaendelea.
Baba, nadaiwa 10,000 ya
Kwanza kalete mabuku yako nione. Toa nione. Bilali. Hebu naomba nione buku lako la English. Mke wangu. Kusema kweli mwanangu anajitahidi sana.
Jitahidi sana.
Anajitahidi sana. Hongera sana mwanangu, unajitahidi.
Asante.
Ila nikwambie kwamba wewe ni kijana pekee ambaye nakutegemea katika familia yangu. Ni mtoto wangu wa pekee. Upo mmoja kama roho. Ninachokuomba mwanangu, akili yako yote iweke kwenye masomo. Usome ili baadaye uje kuisaidia familia. Mimi leo kesho, leo nipo, kesho sipo. Uje kumsaidia mama yako, umsaidie na bibi yako. Umenifahamu mwanangu? Ila zaidi ya yote mwanangu, kitu ambacho nakuhusia na nakuomba ukifanye, nakuomba mwanangu isome sana Qur'an. Ihifadhi Qur'ani ndani ya kifua chako. Utakapohifadhi Qur'ani, Qur'ani ndio kila kitu. Qur'ani ndio mwangaza wako wa hapa duniani na kesho akhera. Ukizingatia pia, mimi leo nipo, kesho nimekufa. Hakuna kitu chochote ambacho kitanisaidia kwako wewe isipokuwa ni dua zako. Hizi dua utanisaidia vipi wakati Qur'ani hujui kusoma? Unatakiwa uisome Qur'ani, uhifadhi ndani ya moyo wako ili uweze kuja kunisaidia. Umenifahamu mwanangu? Hivyo unaweza kuniambia kuna changamoto gani ya shule eti mke wangu?
Changamoto iliyokuwepo sio kubwa sana mume wangu. Ila hivi mwalimu anadai bei gani? 10,000. Anadaiwa 10,000.
Unadaiwa 10,000. Shilingi 10,000 sio tatizo mwanangu. Sababu wewe ni kijana wangu, tegemea hizi 10,000 hapa, nenda kalipe. Na wewe mke wangu, hii 20,000 iliyobakia, nahitaji leo watoto wale nyama kwa wali usiku.
Nyama yote hii mume wangu.
Kwa wali. Nunua nyama hata kilo 3.
Ah, mke wangu, mume wangu masiala hii.
Mke wangu kikiwepo kitumiwe.
Hela yote hii.
Nenda kanunue nyama kilo 3 wanangu leo wale wali kwa nyama ama wale nyama kwa wali. Kwa sababu nahitaji nyama iwe nyingi kuliko huo ubwabwa.
Haya.
Bilali, jitahidi sana kuhifadhi Qur'an.
Sawa.
Qur'ani ndio kila kitu.
Qur'ani ndio mwongozo wako hapa duniani na kesho akhera. Mimi baba yako kama nitatangulia mbele ya haki, hakuna chochote ambacho utanisaidia baada ya dua zako. Kama mwanangu hutohifadhi Qur'ani, hakuna chochote ambacho utanisaidia. Wewe ni jembe langu, ni tegemezi. Jitahidi sana kumcha Mwenyezi Mungu, uheshimu watu, mheshimu mkubwa, mheshimu mdogo, kwa sababu wewe ni mtoto wa Kiislamu, unatakiwa uingie kwenye maadili ya Kiislamu. Mke wangu, mimi natoka naelekea kwenye kahawa.
Inshallah usichelewe basi.
Amen mama.
Kaka Omary. Njoo. Kuna mgeni. Ah, kaka, niambie kaka.
Rashid. Mambo vipi ndugu?
Safi kaka, niambie.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Za siku nyingi.
Ah, amani kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema za mjini.
Fresh kabisa, umebadilika sana.
Ndio hivyo kaka, kule kulima ndio kumenibadilisha.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Ndani bwana Rashid.
Haya, nashukuru.
Pita bwana.
Nashukuru kabisa.
Sasa bwana Rashid.
Ndio.
Bahati mzuri umefika, lakini shemeji yako katoka kidogo.
Ndio.
Njoo. Njoo baba.
Ah, nakuja. Nakuja. Tukae hapa.
Kaa tu. Za maisha.
Maisha, nashukuru jambo.
Vipi nyumbani hawajambo wote?
Kule jambo naweza nikasema jambo sababu maza kidogo afya yake inaendelea vizuri, ila baba uti wa mgongo kidogo ulikuwa unamsumbua.
Najua hilo kwa sababu nilituma hadi pesa ya matumizi kule kwa ajili ya mzee.
Basi ndio tukampelekea hospitali.
Na vipi kuhusu wale mashamba kule, yote yako vizuri sasa hivi?
Yale mashamba yote yako vizuri, sababu mimi ndo nilisimama kidete kuyafanyia usafi yale mashamba. Ndio unavyoona nimepauka hapa, nimekuja kwa baba, kwa blaza nije kutakata.
Usijali kwa hilo. Kiukweli sasa hivi shemeji yako ametoka.
Ndio.
Kwa hivyo acha subiri hadi shemeji yako afanye maandalizi ya chochote kitu upate kupunguza tumbo, kwa sababu unatoka safari mbali sana.
Kweli mkoa.
Kwa hiyo ufanye subra kidogo, shemeji yako aje atakuandalia.
Basi sawa, ajenda mbali.
Hayuko mbali.
Basi sawa, sababu na njaa.
Usijali mdogo wangu, ila nakuhisi umebadilika kidogo, umekuwa.
Ah! Ndio hivyo blaza, kushinda wewe.
Mimi nipo kawaida tu.
Ndevu. Hey, hizi. Umekuwa blaza.
Yaani kawaida Smirnoff Ice. Ukinywa na kuchukua kidogo vile, unajua hii Smirnoff Ice ni tamu kuliko hata hiyo soda.
Kwani mimi najua si vitu vyangu hivyo, lakini sema sasa hivi
Yaani sasa hivi hata siwezi. Jina kuta sometimes nakunywa tu nakunywa tu zinaenda tu zinaenda tu zinaenda tu hazikati yani. Eh, acha.
unajua hivyo vitu vikali na hivyo unavyokunywa basi.
Cheki unavyonipamba. Cheki unavyonipamba. Mama.
Ehe.
Haya.
Vipi, mbona umepoa?
Hamna bosi, machofu tunajua kutazama nazunguka ndio maana.
Kunyo tumechoka vile vile. Yaani umepoa, umepoaje? Nikuonyesha ulivyopoa wewe. Unafahamu ving'asi vizuri. Ving'asi kabla kufika mezani vile demu amekaa mademu wawili vile. Kwa mfano amemlia kama kinywaji anakunywa. Anatulia, asi neno. Mpaka wanaongea hao mpaka wanaonekana wanawake wanaongea wale hao wanamlea yule.
Hamna.
Acha tutaki basi kule hicho tuna pesa kumlea kinyasa. Changamka kwanza wanawake tunaongea sana pombe. Mimi sinamwambia ukweli sasa.
Haya jamani, unajua hata kama tumekuja hapa weekend hii kuitumia, lakini sidhani kama tuna muda mwingi sana wa kupoteza.
Kweli bosi.
Haya, niambie Madoro, vipi mpango wetu unaenda vipi? Maana sitaki tufeli kabisa kwenye hizi issue.
Kiukweli bosi, mpaka sasa hivi mambo yanaenda sawa kabisa.
Wow.
Na sitegemea mambo kuharibika.
Nakukubali.
Kwa sababu naipenda sana kazi yangu. Najaribu kuweka mazingira sawa kiasi kwamba mambo ili yazidi kuwa mazuri zaidi.
Nakufahamu na wow, nafurahi kusikia hivyo na ndio maana sijajuta kuwa na wewe.
Sitakuangusha kwa hili.
Kiukweli sijawahi kujuta na hujawahi kuniangusha. Na nakuamini sana na unajua kama nakuamini. Kwa hiyo ninachokihitaji zaidi sasa hivi, tunaona hali inavyozidi kubana. Tunahitaji hizi siku tukizipanga ziende ile ile tunapanga na bila kupoteza wakati. Tunahakikisha kama hii tumeliamua kufanya hili basi kwa wakati ule ule tuliopanga. Kitu kinasoma, tunaendelea na mishe zingine.
Hii ni wa promise na bosi zangu kwamba kila kitu kitaenda kama nilivyopanga.
Ndio.
Naamini kwamba sitawaangusha kwa hili. Naombeni sasa yenu nguvu yenu.
Sawa. Usijali.
Hii mara hii hatuwezi kuvunja kwa sababu.
Niambie.
Safi kabisa, kwema kabisa.
Kwa maana naona umekuja na mgeni hapa.
Huyu bwana nimemleta hapa kuja kufanya utambulisho kwa sababu huyu ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Na wangu anaitwa Rashid. Ametokea huko nyumbani kaja kunitembelea mimi. Huyu ni kijana wangu, ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo alikuja hapa kwa ajili ya kunitembelea, nikaona ni jambo la busara sana nije naye hapa nimtambulishe kwako uweze kumfahamu, kwa sababu jinsi tunavyoishi mimi na wewe tunaishi kama ndugu, yaani ni ndugu kabisa. Kwa hivyo niliona ni bora sana nimlete hapa uweze kumfahamu. Rashid, huyu anaitwa Balozi.
Ah. Ndio.
Huyu ni mwenzangu sana, tunashirikiana panapokuwa na tatizo la aina yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwao ni mtu wangu wa karibu sana, ndio maana nimekuja hapa kukutambulisha uweze kumfahamu.
Asante. Baba Alfas.
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba. Wezeni.
Ah, sawa.
Mimi nafikiri Bwana Rashid kashafika nyumbani. Japokuwa shemeji yake katoka huko, lakini hapa umefika.
Asante.
Karibu sana.
Nawe karibu kwetu.
Asante sana.
Mengine bwana, sisi hapa tunamshukuru Mungu, siku zinaenda. Kwa hiyo kikubwa, kuna baadhi ya vitu ndio tuvijadili tujue tunafanyaje.
Sawa sawa.
Na vipi kuhusu kile kitabu umekipata?
Kile kitabu bwana, kusema kweli Mungu hakujalia. Nijaribu kukitafuta kwenye maktaba zote nimekikosa. Lakini ukifuatilia wewe kule mjini mjini unaweza ukakipata.
Kama umekikosa, wacha mimi nikifanyie kazi tukipate, kwa sababu kuna vitu muhimu sana. Unajua tunahitaji kutoka siku 3.
Bila shaka, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo mimi vimenikwamisha. Ina maana ukivifuatilia wewe itakuwa ni vizuri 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 zaidi.
Basi bwana, si tukuache, wacha tuelekee nyumbani tukaangalie harakati nyingine.
Bwana Rashid, karibu.
Naam. Asante.
Karibu sana.
Nawe karibu kwetu.
Bwana Omar, japokuwa tabaruku hakuna huku.
Naam. Inapatikana.
Eh?
Inapatikana hapo hamsa salawati zinapatikana.
Haya, asante asante.
Haya, mashallah.
Haya basi.
Karibuni sana bwana.
Asante sana.
Mashallah.
Haya haya.
Rudi msalimie mama.
Asante.
Haya.
Mume wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Una matatizo gani? Umepatwa na nini? Sikuelewi kabisa mume wangu. Una tatizo gani? Hebu niambie kinachokukuta nini mume wangu?
Mke wangu, mimi jana kweli nimetoka. Nimeenda zangu msikitini baada ya kusali sala ya Isha pale. Nilipita kwa mshikaji wangu pale. Bahati mzuri nilipofika wanaangalia mpira, kwa sababu jana kulikuwa na gemu mzuri. Mimi mwenyewe nikatulia pale nikaangalia mpira kidogo. Kwa bahati mzuri au mbaya nilipitikiwa na usingizi. Nikaja kushtuka kama kitu saa 10. Nikajikuta sasa hivi siwezi kurudi nyumbani, bora nimalizie tu. Ndio maana nimemalizia tu mke wangu, ila nakuomba unisamehe.
Sio kweli. Sio kweli mume wangu. Kwa sababu tangu huko nyuma mipira ilikuwa hakuna. Mbona kwa ulali nje?
Ndio maana
Haya, hebu niambie. Ndani TV hakuna?
Sawa, kingamuzi kiliisha, lakini si ulikuja ukanunua?
Mbona unaondosha uaminifu kwangu?
Lazima
Najaribu kueleza hali halisi ilivyo, lakini mbona kwani hutaki kunielewa?
iwe hivyo mume wangu. Lazima iwe hivyo kwa sababu mbona siku za nyuma haikuwa hivi? Hii hali imetokea,
Unalazimisha lakini haipo hivyo, unalazimisha lakini haipo hivyo.
hii mipira imeanza sasa hivi, wewe kulala kwenye mipira?
Nisikilize nikwambie. Mimi ni mwanaume na mimi na maamuzi yangu binafsi. Nina uwezo wa kufanya chochote ninachojisikia, kwa sababu kama kula ndani unakula, unaishi pazuri, mtoto anasoma, shida yako ni kitu gani? Mbona unagubu wewe mwanamke? Mbona umekuwa ni mtu ambaye hueleweki?
Hata kama wewe ni mume wangu, lazima nijue umelala wapi, umeamka wapi na unafanya nini.
Mimi ni mumeo sawa, lakini nimeoa kwa bahati mbaya, hatuendani mimi na wewe.
Unafikia hata kuniambia hivyo? Shemeji, nimekuita. Nina shida. Shida yangu kubwa. Shemeji bwana, tatizo langu mume wangu. Mume wangu ananisumbua sana. Napata shida sana sasa hivi kwenye ndoa yangu na huyu mume. Nimeshasema sana, nimepata tabu sana kuzungumza naye, lakini bado hanielewi hata kidogo. Nikasema hata kwa nini uumize kichwa? We upo, we ni mtu wake sana wa karibu na nakusikiliza sana shemeji. Umeona eh? Sasa mimi ninachokitaka shemeji yangu nisaidie, ndoa yangu inadondoka hii.
Shemeji, mimi nimekusikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupa upeo wa kunitafuta na kunieleza haya mambo. Kweli Bwana Omary mimi ni rafiki yangu mkubwa wa kufa na kuzikana.
Najua.
Lakini hayo unayosema nilishakaa na Bwana Omary kuyazungumza, lakini hatima yake alipaza sauti yake kubwa. Bwana Omary sio Omary yule. Omary kabadilika sasa hivi, lakini nitatumia hekima yangu kumrudisha Omary akiwa katika hali ya usawa.
Nitashukuru.
Kwa hiyo hacha nitumie nafasi tena kumweka Bwana Omary arudi katika mstari wake. Ndoa yako itakuwa nzuri na itakuwa yenye baraka zaidi.
Shemeji, nitakushukuru. Nitashukuru sana kwa sababu ndoa yangu inaporomoka. Na kuomba sana nisimamie kwenye swala.
Usijali, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Kabisa.
Yeye ndio anaumba kila kitu. Anaweza akamtoa mtu na akamrudisha mtu katika njia ya mstari.
Kabisa.
Kuwa na imani, Omary wako atarudi.
Inshallah shemeji, nitashukuru sana.
Bwana balozi, kuna kitu leo nimekuja nahitaji tukizungumze kwa kina kabisa.
Kwa hiyo haukajagi kitu kipya. Umekuja na kipi?
Labda nikwambie tu, unakumbuka siku ile ambayo unatoka msikitini nikapita nyumbani kwako?
Swadakta.
Siku ile nilikuachia kiasi cha pesa. Bwana, ile pesa kuna mwanamke ambaye alinipatia. Na yule mwanamke kwa sasa nipo kwenye mahusiano naye ya kimapenzi. Na jinsi tulipofikia tumefikia pazuri, na tumefikia kwamba sasa hivi mimi na yeye tuoane, tuwe mume na mke. Ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke ambaye amenisaidia katika maisha yangu. Ananibadilisha sasa hivi, nakula kwa wakati, navaa vizuri, familia inakwenda vizuri. Kwa hiyo nahisi kwamba nitapomuoa itazidi kumweka hapa na kila kitu kitakaa sawa. Maisha yangu yatakuwa marahisi zaidi.
Omary,
Naam.
mimi ni mtu mzima. Kama mtu mzima natumia sana akili. Bwana Omary, je, huyo binti unamfahamu?
Sasa nimekuambia ndo ananiendeshea maisha yangu, ananipatia pesa ya chakula, ananinunulia nguo, bado simfahamu.
Bwana Omary, kumbuka ulipotoka huko. Umepita katika mapito mangapi?
Nimetoka katika mazingira magumu, nimetoka katika hali ngumu, lakini sasa hivi maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ninapokwenda nazidi mambo yangu kukaa sawa. Nimetoka katika mazingira magumu.
Ndio maana siku ile nikakuuliza, hii pesa ni ya shiriki?
Wanafikiria kuna ushiriki wowote hapa?
Sawa, tuachane na hayo. Swala la kuoa ni swala moja zuri sana. Je, unamjua dini yake ama unamjua jinsi alivyo? Kwanza anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Stara.
Si jina la Kikristo hili?
Ni kweli ni Mkristo. Lakini nahisi kwamba Ukristo wake hausababishi kwamba mimi na yeye tusioane.
Omar, unapotea huko. Ina maana unataka kutoka kuna Uislamu kurudi kuna Ukristo. Huko huko unapotea.
Nasema hivi, suala la dini haliingiliani na masuala ya ndoa. Hii ni ndoa ambayo naitaka kuifunga. Yeye mambo ya kuwa Mkristiani kuwa na nini ni habari yake yeye mwenyewe. Mimi hainihusu.
Omar, dini yetu inakataza. Una ndoa wewe. Huku inayumba. Leo hii bwana Omar unataka kuchokoza ndoa ya Kikristo. Utaiweza kweli?
Nisikilize balozi, nikwambie. Nimekufuata kama rafiki yangu wa karibu. Nimekufuata kama mshauri wangu. Mficha siri yangu, hata kimfano kwamba mimi nimemuoa, atajua nani? Ni siri yangu mimi na wewe na yeye basi. Hakuna mwingine yote ambaye atatufahamu hii.
Mimi ni mtu mzima, tena ninatumia akili. Omar, huko unapokwenda unapotea.
Wewe bwana, mimi nimekujua zamani kwamba wewe si mtu mzuri kwangu. Na kila ninachokifanya naona unajaribu kuniingilia. Wewe nilikujua kwamba sio mtu mzuri kwangu. Sasa mimi nakwambia hivi, usiniingilie katika maisha yangu.
Mimi
Usishirikishe kitu chochote, kitu changu mimi mwenyewe niachie mimi mwenyewe, hayakuhusu. Kwa sababu nakujua wewe roho yako dhaifu, roho yako mbaya, unahisi kama mimi nafanikiwa.
inshallah.
Sasa kama unahisi kwamba mimi nafanikiwa, hutoniona tena kukufuata kukushauri kitu chochote, niachie mimi mwenyewe. Utakufa na umaskini wako na ujinga wako.
Omar, nisikilize kwa mara nyingine, nisikilize kwa mara nyingine.
Mwanamke na
Unapotea. Tena umepotea. Kwa nini usiilinde familia yako? Ipo katika hali ngumu.
eti unapotea. Mimi najua roho inakuuma. Sasa kama roho inakuuma, acha ikuume tu. Kupotea sijaanza mimi, walianza wengi sana. Amepotea kina Abu Lahab ndio kushinda mimi.
Mume wangu. Sasa nimemsikia shemeji yangu Omar hapa.
Hebu kaa chini. Ni kweli Omar ametoka hapa sasa hivi, lakini kaja na maneno yameniumiza ndani ya moyo wangu. Eti bwana Omar anataka kulitadi dini.
Nataka kulitadi dini? Kwa nini anataka kulitadi dini?
Hata mimi nashangaa. Sijui kitu gani ambacho kilichomkuta mpaka anataka kulitadi dini. Lakini nitatumia utu uzima wangu ili kumrudisha kwenye mstari ulionyooka. Hawezi akafanya upumbavu.
Shemeji yangu anataka kupotea hivi hivi. Anataka kulitadi dini.
Gani ambacho kilichomrubuni mpaka aingie katika huo upumbavu?
Mume wangu, mimi ninachokuomba kitu kimoja. Mshauri yule pale aache hizo tabia. Haiwezekani yeye alitaji dini. Haiwezekani hicho kitu. Kwa nini? Na wewe kama rafiki yake unamshauri nini?
Nitatumia utu uzima wangu ili mradi kumrudisha katika mstari ulionyooka.
Sawa kabisa.
Hawezi akapotea yule.
Sawa kabisa mume wangu. Huko chai tayari, kila kitu tayari.
Nenda kaniandalie. Sasa nichanganye.
Sawa.
Rafiki yangu, nimekuita shoga yangu. Kukuita kwangu shoga yangu, wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo kila kitu, wewe mwenyewe unajua, wewe ndo mshauri wangu, tukikaa tunashauriana. Shoga yangu, mimi nina vitu vinanichanganya hata sielewi.
Shukuru siku hizi alhamdulillah, nahisi unaona sasa hivi riziki napata,
Kula napata ndani, tunakula mpaka tunamwaga shoga yangu sasa hivi. Ile hali tena ya kulalamika na nini, nashukuru Mungu ametuona kwa kweli. Nashukuru, lakini bado nina shida. Shida yangu kubwa shemeji yako. Shemeji yako amebadilika vibaya sana. Hata sielewi tatizo nini. Amebadilika. Namuuliza mume wangu, hii hela tunaoipata sasa hivi kweli riziki inapatikana? Umepata kazi wapi? Kwani ananiambia anaingilia huko anatokea huko. Yaani hata simuelewi. Lakini madamu hii hela ipo, haka namwangalia tu. Ila ule kubadilika kwake sasa ndo ananichanganya. Sijui ataka kutwa na nini amebadilika, unavyojua, unajua kubadilika? Amebadilika sana shemeji yako. Sijui hata kwa sababu gani rafiki yangu. Yaani hata sielewi hapa navurugwa. Hata sijui nini tatizo. Nikasema nikuite ndugu yangu tushauriane.
Nashukuru shoga yangu. Hata hivyo huu mguu ulikuwa nilikuwa nakuja kwako. Mguu huu nilikuwa nakuja kwako ili tuweze kuja kushauriana. Kuna taarifa ambazo nimezipata kwamba mume wako anataka kulitadi dini.
Semaje?
Anataka kulitadi dini.
Wewe kakwambia nani maneno hayo?
Ni taarifa hizi nimezipata kutoka kwa mume wangu.
Unasema kweli? Subhanallah. Mbona siamini?
Ndio hivyo, anataka kulitadi dini.
Hata simuelewi. Au sijui kapata kibinti huko nje kamchanganya. Ila shogangu nikwambie kitu. Wewe acha kama ilivyo. Wewe nenda rafiki yangu.
Sasa mbona haraka? Mbona haraka shoga yangu, ungetunza?
Yaani hata sielewi. Si unanijua nilivyo. Yaani si unajua nilivyo mwenyewe. Yaani hata sijui. Wewe rafiki yangu wewe nenda tu. Tutazungumza baadaye.
Sawa, basi mimi naenda, ila nakuomba tu, ninachokusihi usifanye kitu chochote kibaya.
Karibu bwana, hata sikusindikizi maana nishavurugwa saa hizi hapa.
Haya shoga yangu, ngoja mimi niende.
Ah, inshallah. Mume wangu. Leo hapo utoki. Siwezi kukuelewa kwa staili. Yaani hapa leo uondoki.
Hivi wewe mwanamke unahitaji kitu gani kwangu?
Yaani utoki, kwa kila siku na mchezo wako.
Hebu acha kunisumbua mimi bana, kutoka mimi natoka na una njia yote kunizuia.
Nakwambia utoki. Utoki.
Hebu nipishe. Nipishe mimi nipite bana.
Haiwezekani utoki. Nakwambia utoki, wewe umezoea mchezo wako.
Nimechoshwa na usumbufu wako. Wewe nani?
Nakwambia hapa utoki.
Ah, usinihangaishe bana, wewe nani?
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini unafanya hivyo?
Nimekufanyia kipi kikubwa? Kipi cha maajabu?
Eh? Nakwambiaje? Hapa leo uendi kokote.
Hebu nakuuliza hivi, nakuuliza kitu.
Hapa leo uendi kokote. Mimi uondoki. Nakwambia.
Hebu jiangalie kuanzia juu hadi chini. Alafu niangalie na mimi jinsi nilivyo. Kweli tunafanana mimi na wewe? Hatufanani na wala hatuendani. Mimi nimekuoa kwa bahati mbaya tu. Wazee wangu walilazimisha kukuoa wewe, lakini ilikuwa sio chaguo langu. Na kama sio chaguo langu, nipishe nende na safari zangu mimi.
Hamna, haiwezekani, haiwezekani.
Wewe sikiliza, nisikilize.
Nakwambia uondoki. Hapa uondoki.
Usiniingie maungoni. Usiniingie maungoni, nitakufanyia kitu kibaya alafu utanichukia.
Nifanyie chochote. Nifanyie chochote, mimi niko tayari chochote.
Nitakufanyia kitu kibaya utanichukia. Usiniingie maungoni, nipishe niondoke.
Kwa sababu mke wako lazima kwa nini unifanyia hivyo?
Nipishe niondoke.
Nimekukosea nini? Kwa nini unifanyia hivyo mume wangu? Kwa nini lakini? Kwa nini?
Usitafute chanzo, mimi sikupendi. Usitafute chanzo, mimi sikupendi. Hebu jiangalie sura kama mavi. Tena ukome kunifuatilia, iwe mwanzo na mwisho.
Na nitakufuatilia.
Unifuatilie, jaribu, jaribu uone, jaribu uone.
Nitakufuatilia.
Unijui mimi eh? Jaribu uone.
Wewe nenda.
Na sirudi.
Nenda sawa. Nenda. Utaona.
Masharifa.
Mwanamume ananichanganya. Ndoa yangu inavurugika siku hadi siku. Sijui nini tatizo. Kila ninavyojaribu kuzungumza na mume wangu, mume wangu bado hajanielewa mpaka sasa. Ndoa anazidi badala ya kupungua. Sijui nifanyeje. Moyo unaniuma mambo anayofanya mume wangu. Nimekwenda kwa dada. Dada alichonishauri, kwa sababu hii ni ndoa, nifanye subira nirudi nyumbani kwangu. Nimerudi lakini naumia. Naumia na ndoa yangu. Sijui nifanyeje rafiki yangu. Sielewi, nimechanganyikiwa.
Sasa dada yangu, cha muhimu na cha msingi nachokushauri, vuta subira, sababu ndoa inahitaji subira. Bila subira hapa hamna kitu. Vuta subira kwanza.
Nimesubiri mpaka hapa nilipofikia, nimesubiri. Unajua nimechoka. Kweli nampenda mume wangu, lakini nimechoka jinsi alivyobadilika. Sijui hata nifanyeje.
Hivi wewe mwanamke utaacha lini ufisadi katika nyumba yangu? Kwa sababu wewe ni mtu namba moja ambaye unaachanisha ndoa yangu. Sioni sababu ya kutoka nyumbani kwako ukaja hapa nyumbani kwangu ukaja kumtia fitina mke wangu. Kipi kilichokuleta nyumbani kwangu? Sitaki na ukome kuanzia leo. Naomba uondoke. Naomba uondoke ndani ya nyumba yangu. Hii nyumba uione paa kuanzia leo. Pumbavu mkubwa wewe. Muangalie vile. Hivi wewe mwanamke ni wa aina gani? Kwa nini unasubiri nikupe tu kichogo ukusanye watu ndani ya nyumba yangu uweze kunisema? Ulifikiria kwamba mimi sikufahamu wala sikusikii? Asa nikwambie kitu ambacho sichokifahamu. Mimi kesho naoa.
Nini?
Mimi kesho naoa. Na kuanzia sasa jina langu sio Omar tena. Mimi jina langu ni Morris.
Omar, umepatwa na nini mume wangu? Kitu gani kimekupata? Hivi umeogopi Mungu wewe? Kwa nini unafanya hivyo?
Labda nikufahamishe kitu ambacho watu walio wengi hawakifahamu. Dunia nzima inafahamu kwamba Mungu wetu wote ni mmoja. Ila tofauti wetu sisi tunamwamini Yesu na nyinyi mnamwamini Muhammad. Hapo ndo kwenye utofauti basi.
Subiri. Subiri kwanza. Ulichokisema una uhakika? Uko sahihi?
Sirudi mara mbili.
Sikiliza nikwambie. Sawa. Kama umeamua kufanya hivyo, sawa, ni maamuzi yako. Lakini ninachokitaka mpaka sasa hivi, nipe talaka yangu.
Wala usiwe na shaka. Usizunguruke sana, talaka tu. Nisubiri hapo hapo. Talaka mimi nakupa. Sina shida na wewe, talaka nakupa. Unanitishia mimi talaka?
Mume wangu kweli? Umefanya hivi kweli? Nakuomba ya Rabbi. Nakuomba Mola. Mjalie mume wangu kwa anakokwenda. Mjalie mume wangu arudi katika hali yake. Nakuomba Mungu wangu, wewe ndio uliunganisha katika hii ndoa. Nakuomba Mungu wangu, usimwadhibu kwa chochote kile mume wangu. Amekosea sana. Nakuomba ya Rabbi, nakuomba, niko chini. Mimi kiumbe wako. Naomba isimamie ndoa yangu irudi tena Mola wangu. Nakuomba. Hakuna mwingine wa kumuomba zaidi yako. Wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Nakuomba msaidie mume wangu harudi katika alikotoka. Asiteseke mume wangu.
Kitu kimoja Morris, unajua sikufikiria kabisa kama ungekuwa upande wangu, na ukiangalia ni mwanaume ambaye nakupenda na nilikuwa naomba kila siku Mungu nipate mwanaume design yako. Kwa hiyo nimefurahi wewe uko upande wangu, na kikubwa tu labda nikwambie sasa, furahia maisha yako mara mia ya pale ambapo unafanya, kwa sababu asikwambie mtu, yani huku uliko sasa ni kuna maisha mazuri, yani ni mwongozo wa maisha yako unapatikana huko. Sasa ninachokiomba mpenzi wangu, endelee kuwa na furaha zaidi ya mwanzo, na sitaki upate shida.
Kusema kweli mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu ndoto zangu zimetimia. Wewe ni mwanamke pekee ambaye uko ndani ya moyo.
Nakupenda pia.
Ila wakati jana tuko kanisani, kuna kitu ambacho kimenitokezea.
Kitu gani? Mbona unanitisha?
Usishtuke, ni kitu cha kawaida.
Kweli?
Ndio.
Unajua sitaki upate shida.
Sasa mke wangu, wakati tupo kanisani, kuna picha ilinitokeza. Yaani nilimuona kama mke wangu alitokezea.
Shit. Nitolee upumbavu wako, hebu toa lingu lako hilo. Kwa hiyo unakaa na mimi hapa kumbe unafikiria mke wako, si ndio? Sasa ina maana gani mimi kuwa kwako?
Sasa nimemzungumza, kwani yupo hapa?
Yupo hapa, kirahisi rahisi tu yupo hapa. Kwa hiyo mimi sina faida yoyote kukaa na wewe hapa, si ndio? Yaani uko na mimi hapa bado nafikiria mke wako, si ndio? Hebu kelele, sina cha kusikiliza.
Nisikilize mke wangu. Mke wangu.
Yes, Madoro. Uko wapi sasa hivi? Haya sasa naomba sitishe kila kitu na kuhitaji mara moja nyumbani. Sasa hivi. Okay, poa. Nategemea hilo. Okay, poa. Madoro. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwako kwa vile ambavyo umefanya na hili ambalo mpaka sasa hivi tumefanikisha ni kwa nguvu zako. Nina imani pasipo wewe sidhani kama hichi kingeenda sawa kama nilivyokuwa nataka. Kikubwa niseme nashukuru na baada ya sali moja kama nilivyokuahidi, milioni 10 zako ndani ya saa moja itakuwa zishaingia kwenye akaunti yako kutoka sasa. Na naendelea kusisitiza na kuomba pia tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa, maana sio ndo kazi ya mwisho hii. Tunahitaji tufanye kazi nyingi na zaidi, kwa sababu tuko tunatafuta pesa kama unavyojua, na maisha sasa hivi ili yaende lazima uwe na pesa. Kwa hiyo unahitaji tufanye kazi nyingi zenye ufanisi, yani kwamba mpaka mwenyewe unashtuka. Tunataka tupate pesa zaidi ya hizi, bado tunapata pesa. Sio wakati wa kuridhika huo na ingi tulizokuwa nazo, bado tunahitaji tupate pesa zaidi. Kama unavyojua kule na mjengo wangu sijaumaliza ule. Kwa hiyo bila kufanya kazi hatuwezi kupata pesa sisi kuendelea na maisha yetu ya kawaida. Lakini pia sifikirii kama wewe pia unaridhika kuwa katika hali kama hii. Na imani na wewe unataka kuwa mbele au unataka kuwa zaidi ya hapo ulipofikia. Kwa hiyo hatuwezi kubweteka tukakubali tu kwamba tukae. Haziwezi kuja kama tunakaa. Lazima tukubali kujishirikisha kwa nguvu moja, tufanye jambo moja likaeleweka. Na nakushukuru sana kwa sababu hujawahi kuniangusha. Na ndio maana nikasema nakuamini na hujawahi. Au niseme kwamba mimi sijawahi kutokukuamini wewe, kwa sababu ni mtu ambaye unafanya kazi vizuri na kwa ufanisi mzuri. Tunahitaji tuendelee kufanya kazi zaidi na zaidi, tena kwa ufanisi, ili tuendelee kufika pale tunapopataka. Sasa hivi kila kitu pesa. Kama huna pesa, wewe unadhalilika mtaani. Lakini ukiwa na pesa, hata mtu mzima anakuita mama wewe. Hata iwaje kila mtu anakurespect vizuri kabisa. Kwa hiyo ninakuomba pasiwe mwisho. Endelea kutunza uaminifu wako kwangu na mimi niendelee kutunza uaminifu wako kwako. Ili tuwe kitu kimoja, tuendelee kuwa sambamba, tunyooke kwenye mstari, tupate pesa kama unavyotaka sisi tupate pesa.
Mimi nikushukuru sana kwa zawadi yako.
Usijali.
Asante sana. Na nakumbuka nilikuahidi kwamba sitaharibu kazi kwa sababu hii ndio kazi yangu.
Of course.
Na naona umeona jinsi gani kijana yupo kwa makini kwenye kazi.
Nimeliona hilo. Yeah, nimeliona hilo.
Sawa, natumaini kazi nyingine itakapokuja mbele yangu nitaifanya kwa uwezo mkubwa sana kiasi ambacho kuliko huta wa mwanzo.
Kitu kingine usisahau. Shida yoyote. Sio kwamba eti umeona nimekupa hichi ambacho tulikubaliana baadaye ukawa na shida ukasita kuniambia, hapana. Nipo na nitakuwepo kwa ajili yako. Kwa hiyo chochote kikakugusa, ukiona na tatizo nafaa kuingizwa au nafaa ukaniona mimi ni msaada, nitakusaidia.
Nashukuru kwa nafasi.
Tuko pamoja. Okay, sawa. Sasa nina appointment sasa hivi hivi. Acha nifanye hivi, nikuingizie pesa yako uendelee na mambo yako.
Sawa bosi, sina maneno kwa hilo. Mimi nikushukuru.
Bila kujali. Sikiliza Madoro, kama nilivyokuambia, nashukuru sasa kila kitu kimekuwa sawa sawia. La msingi sasa nachokitaka kutoka kwako, naomba kuwa makini. Tambua kwamba hizi kazi tunazofanya ni kazi za hatari sana. Hatuhitaji mtu yoyote katika mazingira yetu ya kazi aweze kujua chochote ambacho tunakifanya mimi na wewe.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Na kwa wakati nitajali kabisa.
Ah, sawa.
Mimi nashukuru. Haya, asante.
Haya, okay.
Sara. Sara. Naomba njoo.
Niambie mume wangu kipenzi. Unataka kushukwa na nini? Okay, bwana.
Sawa. Unajua kuna kitu kila nikifikiria sipati jibu.
Kitu gani?
Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina yangu mimi na wewe?
Mume wangu. Kitu gani kiendelee baina yangu mimi na wewe? Au tunaishi wewe mume mimi mke? Au si usikuheshimu au unamaanisha nini? Sijaelewa.
Yule kijana mfupi ambaye anakuja mara kwa mara humu ndani ni nani?
Ni hilo tu.
Hilo sio dogo kwangu.
Yule ni kijana wa kazini kwangu. Na anapokuja hapa ananiletea taarifa za kazini, anakuja hapa kwa mambo ya kazini tu na si vinginevyo. Sijui labda kama una lingine.
Kama ni mtu wa kazini kwako kila siku anakuja, kwa nini unashindwa kumtambulisha kwangu?
Wewe yeye mimi. Wewe yeye mimi. Sasa mimi sioni umuhimu wote wewe kumjua. Wewe mume wangu mimi utabaki kuwa kwangu. Yeye hana umuhimu wote.
Kama mimi ni mume kwako na wewe ni mke kwangu, ina maana napaswa kumfahamu kila ambaye anakuja hapa ndani ya nyumba. Sio kwamba unanifanyia tu vitu ambavyo havieleweki.
Baba, tafadhali usivuke mipaka. Tena angalia. Sawa eh? Usivuke mipaka. Kazi zangu mimi zitabaki kuwa zangu mimi, kazini kwangu wewe utabaki kuwa mume wangu tu.
Hivi heshima ya mke na mume iko wapi humu ndani?
Wewe, hebu angalia unayeongea naye, sawa? Hivi wewe unajua heshima ya mume na mke wewe? Na nadhani kama ungekuwa unaijua heshima ya mume na mke, usingetoka huko ulikotoka ukaja hapa. Pumbavu.
Mbona upo katika hali kama hii? Kulikoni?
Balozi, kwanza kabisa nitangulize neno samahani. Nakuomba unisamehe mimi kwa yote ambayo nimekufanyia. Najua kuna mengi ambayo nimekukosea. Nilikukosea pakubwa sana. Nilifanya mambo ambayo hayastahiki kufanyiwa binadamu, lakini mimi nilitaki kuyafanya kwako. Nakuomba unisamehe sana balozi, kwa sababu leo hii nimeamini kwamba msifunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu, na mimi tayari ulimwengu ushanifunza. Kusema kweli balozi, nilipokuwa naishi Mwenyewe amenifukuza na kwa sasa sijui wapi niende, sijui pa kwenda, sijui pa kurudi. Ndio maana nimekuja kwako balozi, uweze kunisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya. Nakuomba sana, nakuomba sana balozi, unisamehe kwa chini ya miguu yako.
Omar, mimi sio kuomba msamaha. Wakuomba msamaha ni Mwenyezi Mungu peke yake, aliumba mbingu na ardhi. Omar, rudi kwa Mola wako, jitakase ili upate kudra za Mwenyezi Mungu. Sio umenisikia?
Niko tayari mimi kurudi kwa muumba wangu anisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya. Ila la balozi, nawe nakuomba unisamehe, nimekukosea, nimekufanyia mambo mengi rafiki yangu. Cha kuzingatia pia nimemkosea mke wangu. Mke wangu nilimdhalilisha, nimefanya vitu vingi sana kwa mke wangu. Ukizingatia nimemuondosha ndani ya nyumba, chumba nimerejesha. Hapo unaponiona sijui hata niende wapi. Naomba hata hifadhi yako bwana balozi, unisaidie kunihifadhi nyumbani mwako.
Basi mimi nikukaribishe tu, karibu.
Shukuru sana.